Musimtukane baba yake, mwacheni. Fa inna sabbal mayiti, hakika kule kumtukana maiti, yudhil hai, kuna muudhi yule aliyekuwa hai. Akimsikia mtu amtukania baba yake, hata kama baba yake alikuwa ni kafiri, lakini baba yake. Kwa hivyo itakuwa si vyema mkimtukania baba yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikiwa tukiendelea katika somo letu hili la tarikh biidhnillahi lkarim, ningependa tumzungumzie sahaba sio mwingine ila tumeregea kwenye kumsoma sahaba anayeitwa Ikrima ibn Abi Jahl. Huyu Ikrima ibn Abi Jahl ambaye kwamba Abu Jahl ni mtu maarufu anajulikaniwa katika Uislamu, ni mtu gani huyu? Kwa hivyo haina haja nimueleze sana, ila cha ajabu sasa ni kwamba mwana baadaye alikuwa ni mwenye kuingia katika Uislamu, ila baba alikuwa ni mwenye kufariki katika shirki na upotevu. Kwa hivyo kisa chake huyu ni katika adhamu qasas, ni katika visa ambavyo kwamba ni vikubwa mno ambavyo kwamba vilikuwa katika tarehe ya Kiislamu ambayo kwamba huyu haithu tahawala min kaunihi aduullah, ambayo kwamba aligeuka baada ya kuwa alikuwa ni adui mkali huyu Ikrima bin Abi Jahli, adui wa Allah, na akawa ni mwenye ashadil ada ala lislam, ni mtu mwenye uadui mkubwa wa Uislamu. Kwa sababu gani? Yale mapito ambayo kwamba alikuwa amekaa na baba yake ya kumlea kiukatili ukatili, kiugaidi ugaidi, kiroho mbaya roho mbaya, kwa sababu Abu Jahal walikuwa wao wakimuita Abal Hakam, baba la hikma. Alikuwa wakikaa kwenye Daru Nadwa likitoa rai huyo Abu Jahal, basi watu wote huiungama rai yake na wakaifuata na wakaisikiza. Lakini usahihi ni kwamba Mtume alimuita Abu Jahal baba la wajinga, japokuwa wao walikuwa wakimuita nani wenyewe Sadati Quraish wakimuita Abal Hakam, baba la hikma, lakini lilikuwa ni baba jinga. Kwa hivyo alikuwa amemjaza ile sumu ya roho mbaya kuuchukia Uislamu na uadui mkubwa wa Uislamu, ikawa anayo shida kama hii huyu Ikrima ibn Abi Jahl. Nashatuhu wa adawatuhu lilislam, kukua kwake na uadui wake kwenye Uislamu. Hapa hajaslimu, tufahamikeni vyema. Alikulia kulia vipi na uadui wake kwenye Uislamu ulikuwa vipi? Kwanza jina lake huwa Ikrimatu ibn Amr ibn Hisham, kwa sababu tunavyojua Abu Jahal ni kunia yake, jina la mwanawe lile amenasibishwa nalo ndio kunia. Na kunia ni jina ambalo kwamba ima unachagua katika watoto wako. Mara nyingi hutumia mtoto wa kwanza akaitwa mtoto, kama mathalan umezaa mtoto wa kwako wa kwanza akaitwa Muhammad, unaitwa Abu Muhammad. Kama mtoto wako wa kwanza ni Zainab, unaitwa Abu Zainab. Au mtoto wako wa mwisho ukamuita jina lile, kunia yako ikawa jina lile la mtoto wa mwisho. Adatan huwa ni mtoto wa kwanza, lakini aweza ukawa katika mtoto wako yoyote yule ukachagua mimi ni Abu fulani, baba mimi ni baba yake fulani, kunia hiyo, na ni sunna kujiita hivyo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Abul Qasim. Kwa hivyo naye huyo Abu Jahal jina lake rasmi alikuwa anaitwa Amr ibn Hisham. Kwa hivyo huyu ni Ikrima ibn Amr ibn Hisham, kwa maana Abu Jahal, Ikrima ibn Abi Jahal huyu. Al-Makhzumi Al-Qurashi, naye pia vile vile alikuwa akitoka katika kabila la Bani Makhzum. Nashaa fi baitin yamlauhu al-hiqd ala al-Islam, amelelewa katika nyumba ambayo kwamba ilikuwa ikimjaza chuki na kuchukia Uislamu, yani baba yake adui kweli kweli.
Wakana yahmilu liwa alida, na alikuwa akibeba bendera ya uadui linabii sallallahu alayhi wasallama, uswatun bi abi, alikuwa akibeba bendera hiyo ya kumchukia Mtume kufuata kielelezo cha baba yake Abi Jahali, huyu mzuka kwelikweli. Wakana min ashaddi nasi adawa, huyo baba yake alikuwa yeye mwenyewe na baba yake walikuwa katika watu ambao kwamba ni wenye uadui mkali zaidi lilmuslimina kabla islamihi, kabla ya kusilimu kwake huyo Ikrima akawa ni miongoni mwa watu ambao kwamba anawachukia Waislamu, hali ya kuwachukia uadui wa kikwelikweli uliovuka 100%, yani bimaana ghuluu, yani katika Uislamu kule ukali wake na kuwachukia watu na kuwatesa mpaka kuwatesa watoto wa ammi yake Ayash bin Abi Rabia, kamtesa huyu Ayash, yeye alislimu mapema sana. Kwa hivyo Abu Jahali akamchukua na kumtesa, na baada ya kufariki baba yake Abu Jahali kuuawa katika vita vya Badri, baba yake aliuawa katika vita vya Badri. Baada ya kuuawa Abu Jahali, ikawa huyo Ikrima anaendeleza tu kuwateremshia mbati maami zake. Idhan hadha huwa yauma fathi Makka, siku ambayo kwamba ilifunguliwa Makka, basi ilikuwa ni siku ambayo kwamba ndiyo siku huyo Ikrima ibn Abi Jahl alikuwa ni siku ambayo kwamba alislimu. Lakini kabla ya hapo, inda fathi Makka, wakati wa kufunguliwa Makka, haraba Ikrima, alikimbia huyo Ikrima. Wajua katika ile majlis ya wale Saadati Quraish, wale mabwana wa Kikureishi wale walikuwa mabwana, baba ndiyo mshika bendera, kisha mwanawe mwana chini, ima atakuwa jemedari, ima atakuwa ndio ambassador, ima atakuwa ndio kamanda, ima atakuwa yani wanakuwa na vyeo vyeo. Kwa hivyo wale watoto wao wakubwa wakubwa huwa hupewa majukumu fulani, kwa sababu zamani walikuwa mambo mengi, kulikuwa na vita vya ukabila na nini. Kwa hivyo walikuwa wakiandaa kosi la kisawasawa, likitokea balaa basi jamaa huteremka na kuwarembelea na kuwatandika vyema wale maadui wao. Kwa hivyo walikuweko hawa ni katika tuseme ni marika wakina Khalid ibn al-Walid, ni marika wakina Amr ibn al-As, ni marika wakina chama kimoja tu hao na kina Umar ibn al-Khattab. Baba zao ndio mabwana, kisha wao walikuwa na majukumu hayo wakipewa. Kwa hivyo siku ya kufunguliwa Makka, ya Mtume kuifitahi Makka, haraba Ikrima, alikimbia Ikrima ibn Abi Jahli khaufan min alqatli, kuogopea kule kuuawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu ahalla nabii damahu, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam afwan, ameihalalisha damu yake, ya kwamba akipatikaniwa huyu bwana atandikwe ndivyo auawe. Alikimbilia wapi? Ila Yaman, kwenda mpaka sehemu za Yaman. Lakini zaujatau, lakini mkewe, nani mkewe huyu Ikrima ibn Abi Jahl? Ummu Hakim binti al-Harith, aslamat, alislimu, slimu mkewe. Yeye amekula kona kwa sababu tayari watu washaambiwa, mukimpata Ikrima tandika panga kisawasawa. Mtume alikuwa ameshaihalalisha damu yake huyo, akipatikaniwa damu yake halali. Lakini mkewe akaenda akajisalimisha na akaslimu lahu minan nabii sallallahu alayhi wasallam, farajaat bihi aslamat wastamanat lahu, alislimu na akamtakia akamwombea amani, ya Rasulullah, na kuomba mimi kwa idhni yako na heshima yako, basi namuombea mume wangu Ikrima ibn Abi Jahli huyu, namuombea amani, basi ya Rasulullah, naomba uweze kumsamehe mume wangu. Farajaat bihi waqalat linabii, mwanamke kama huyu alirejea naye Ikrima, kwenda akamtumia habari, akarejea naye Ikrima bin Abi Jahli, wakaja pamoja, kisha akaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqalat linabii, mwanamke kama huyu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha Ikrima qad jaak, huyu hapa sasa Ikrima Amekujilia wewe Rasulullah. Faqama nabii sallallahu alayhi wasallam ilayhi farahan hatta wadaa ridaahu alayhi wa qala li ashabihi sayatikum Ikrima ibni Abi Jahli mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu fa inna sabba almayit yu'dhi alhayy wala yablughu almayit. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwamba Ikrima amekwenda, mkewe Ikrima amekwenda kumpasha habari kuwa Mtume amemwambia aregee na amempa amani na amemsamehe. Kisha mkewe kama huyu akaenda kwa Mtume na kumwambia, ya Rasulullah, hadha Ikrima, Ikrima huyu atakujia wewe, shamwambia mimi Ikrima iwaja, shamwaminisha mimi. Na walikuwa Makureishi wenyewe kabla hata Uislamu walikuwa wanamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? As-Sadiqu al-Amin. Kwa hivyo haikuwa ni kibarua kwake Ikrima kuamini, isije ikawa, anaweza nkafika pale mara kangeuka ghafla. Mtume alikuwa hafanyi hivyo, na wao walikuwa walijua hilo, walitambua. Kwa hivyo Ikrima kama mkewe akamwambia, ya Rasulullah, Ikrima huyo kad jaaka, anakujia wewe ya Rasulullah. Faqama nabii sallallahu alayhi wasallam farahan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama kwa furaha iliyokuwa kali mno na kufurahikia tukio kama hili. Sio sisi leo wagumu wa kusamehe. Taban. Thumma wada ridahu alayhi, kisha Ikrima kuja pale akachukua kilemba chake Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamfinika nayo akamvisha huyu Ikrima. Waqala li ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wake, sayatikum Ikrima, Ikrima huyo anawajieni, Ibnu Abi Jahlin mu'minan muhajiran, hali ya kuwa yeye ni muumini tena aliyekuwa yeye ni muhajiri, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Makka amekuja hivi Madina. Fala tasubbu abahu, basi hivyo ninavyowaambia, mukimuona Ikrima bin Abi Jahali musimtukane baba yake, kwa sababu baba yake atambulikaniwa ya kwamba yeye aliuawa na alikuwa katika watu wenye kuwatesa Waislamu na mtu mwenye uadui mkali mkubwa na Uislamu. Kwa hivyo basi mkimuona Ikrima mujue yuaja kuwa yeye ni Muislamu kisha muumini muhajiran, na kwa hivyo musimtukane baba yake, mwacheni. Fa inna sabbal mayiti, hakika kule kumtukana maiti, yudhil hai, kuna muudhi yule aliyekuwa hai, akimsikia mtu amtukania baba yake, hata kama baba yake alikuwa ni kafiri, lakini baba yake. Kwa hivyo itakuwa si vyema mkimtukania baba yake, kwa sababu hilo hali linamuudhi aliyekuwa hai, wala yablughu lmayit, wala hilo matusi hayo na kumtukania huko hakumfikii, yale matusi hayamfikii maiti, yashakwisha yake. Kwa hivyo yatamuudhi huyu Ikrima mwanawe. Hasuna islamuhu, ukawa vyema Uislamu wake. Alana Ikrima, akatangaza Ikrima islamahu, kuslimu kwake, waqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Hapa hivi ndivyo walikuwa wakislimu, kwa sababu mtume alikuwa yuko mbele yao na wakushuhudia kwamba wewe mtume, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wa wa'ada an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yubdila kulla juhdi fi nusrati al-islam, akamwahidi mtume sallallahu alayhi wasallam an yubdila kulla juhdihi, ya kwamba atajitolea kila aina ya nguvu ya bidii zake, juhudi zake zote, fi nusrati lislami, katika kuutetea Uislamu, liuawidha ma madha, ili apate kuyapatiliza yale yaliyopita katika mabaya aliyoyafanya na kuwafanyia Uislamu na uadui na kuwabebea bendera juu ya kuwaudhi na kumuudhi Mtume. Kwa hivyo amwambia, nampa ahadi ya Rasulullah hivi sasa ya kwamba mimi Ikrima nakwambia haya, Mimi nachukua ahadi ya kuwa nitabadhili juhudi zangu zote ili niweze kuyalipa na kuyatakasa niliyoyachafua pale mwanzo, min adawa, kutokamana na uadui wangu huo niliofanya wakati huo. Jihaduhu wastishhaduhu, jihadi yake, vita vyake, kupambana kwake kwa ajili ya Uislamu na kufa shahidi. Angalia, alipata nafasi ya kufa shahidi Ikrima bin Abi Jahl. Bas istakhdama Ikrima hayatuhu baada islam liljihad, baada ya kuwa ameshaingia katika Uislamu, raghba kubwa aliyotumia katika maisha yake ilikuwa ni raghba ya kupambana katika vita vya jihadi na kupambana na kujitolea fi sabilillah. Kana min qadati ljuyush, naye vile vile alikuwa si mchache, alikuwa ni mwana wa kisawasawa na akawa ni katika kiongozi wa wanajeshi fi Sham, sehemu za Sham. Wakada Kutaibata urifat bi Kutaibatil maut, na vile vile alichukua Kutaiba ni kipote kadhaa cha wanajeshi. Kwa hivyo alikuwa anakiongoza kipote kama hicho, na hicho kipote kilikuwa kimepewa jina Kutaibatul Maut, kwamba hicho ni kipote cha kifo tu. Kwa hivyo ukiingia na ukikutana nacho, la haula, watakuvuruga ndivyo. Fi maarakati Yarmuk, katika vita vya Yarmuk, waqatala bishajaa, akapigana kwa ushujaa uliokuwa wa hali ya juu sana. Na katika vita hivyo akaenda mpaka vita ambavyo kwamba aliingia maarakatul Yamama. Kwa hivyo afwan, maarakatul Yarmuk, alipoingia katika vita hivyo vya Yarmuk akawa yuwasema maneno haya, man yubayi'uni ala almaut, nani ambaye kwamba ananiunga mkono, yuko tayari kukufa pamoja nami, akiwa anadia maswahaba, nani yuko tayari kufa pamoja nami? Man yubayi'uni ala almaut, nani ambaye kwamba ananibai mimi, ananipa bai'a katika kifo, yuko shujaa anayejikubali. Wakatifuka wale yule ammi yake na kijana cha ammi yake na kumwambia Ayyash bin Abi Rabia ya kwamba ana ya ibn ammi, mimi tayari hapa ewe ibn ammi. Na yule ammi yake tayari wakamwambia sisi hapa tuko ewe Ikrima, tuko tayari kukubai katika hilo. Na ikafikia ya kwamba kwa masikitiko makubwa akawa qatala bi shaja'atin faiqa hatta stushhida radhiyallahu anhu, na akapambana kwa ushujaa uliokuwa mkubwa mno mpaka akawa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kumwandikia huyu Ikrima kupata kopo la shahada kama hiyo, na akawa ni mwenye kufariki katika vita hivyo vya Yarmuk, vile ambavyo kwamba panga la Khalid lilivundika mara tisia. Yudrabu bi Ikrima bin Abi Jahl almathal fi anna alislama yajubu ma qabla, ya kwamba inapigiwa mfano kwa huyu Ikrima, watu wamechukua ni mfano ya kwamba Uislamu kupitia kwake huyo Ikrima, Uislamu unafuta na kusamehe yale ambayo kwamba yamekuwa kwa mtu kabla hajaslimu. Kwa sababu ukiangalia kikweli alikuwa ni katika watesi wakubwa wenye kuwaudhi Waislamu na kuwafanyia mabaya na uadui, lakini angalia anapokuja mtu kuja kuslimu, yale yote aliyokuwa anayafanya yamekuwa ni yenye kufutika. La tandam ala ma fat. Umar radhiallahu anhu akawa akimpa nasaha kila akimuona kwa huzuni alizokuwa nazo, akimwambia usijutie kwa yale ambayo kwamba yashapita, illa litajtahida fima huwa at, ili ujita, lakini hivi sasa ni kujitahidi kwa yale yanayokuja. Kaza kamba, funga kikoi chako, kaza kibwebwe, songa mbele sasa na ujali kwa yale ambayo kwamba hivi sasa uko nayo, ujitahidi sana kwenye hayo. Wa anna alhidayata biyadillah, na kwamba Uongofu unatoka kwa hidaya ni kwa mikono ya Allah. Hakuna anayepeana hidaya, anayepeana uongofu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu tahawala min ada al-a'dai ila ahadi al-mudafi'ina anil aqida, haithu ya kuwa ya kwamba yeye amekengeuka, amebadilika kutokamana katika maadui waliokuwa katika maadui, adui wa maadui huko katika ujahilia, na hivi sasa akageuka akawa mmoja katika wenye kuifanyia difaa aqida ya sahihi, ikawa ni katika wenye kuikinga na kuutetea Uislamu kwa nguvu zao zote na rasilimali zao zote na kujitolea kwa roho zao mpaka akafa shahidi Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu. Hizi ndio faida. Kwa hivyo fundisho langu ni kwamba usichoke ndugu yangu Muislamu kuwafahamu maswahaba, na vile vile usichoke ndugu yangu Muislamu kwenye kuwasoma maswahaba na ujue fadhaili zao na jinsi walivyojitolea, na vile vile usikate tamaa ya kwamba wewe umeyafanya. Wewe shukuru ni Muislamu au asiyekuwa Muislamu, asikate tamaa ya kwamba itakuwaje, mimi nimefanya hivi, nimefanya vile, nimefanya vile. Hapana, wewe kaza kamba na ujeuke na kusema ya kwamba uko tayari kubadilika, na Uislamu utakupokea kwa nguvu za aina yoyote, na unakaribishwa katika haya makawanda ya Uislamu, na Allah yuko tayari kukusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.